Ya swali gani mpenzi mtazamaji wa Mino Bongo, karibu sana kwa mara nyingine na kushukuru sana kwa kuendelea kuwa mdau wetu. Nimeamua kumtafuta Mama Shea juu ya ile video clip ambayo ina trend kwenye mitandao sasa hivi inamuonesha mbaba ambaye anajinadi na kujidai kwamba yeye ndiye baba mzazi wa Shea, na anamwambia Mama Shea hataki kuona mtoto wake akichapishwa, akipostiwa kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo Mama Shea amekuwa akifanya siku hizi.
Ndugu zangu wa Tanzania, mimi naongea kama baba Shea, mume mama Shea. Sitaki mwanangu Shea aonekane mtandaoni. Kuna clip moja zinaendelea mtandaoni, mama Shea anazipost. Mwambieni mama Shea mke wangu, sitaki mwanangu anatangaza mtandaoni. Kama ameshamba aruke mama Shea. Mwanangu marufuku.
So tumeamua kumtafuta Mama Shea ili aweze kutuambia ukweli wa mambo ukoje ukoje. Mama Shea, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Fresh, uko poa?
Namshukuru Mungu.
Unaendeleaje?
Sijambo, ila mjini jino linanisumbua.
Pole sana.
Haya.
Okay. Tumeamua kukutafuta juu ya video ambayo inasambaa kwenye mitandao sasa hivi ya mbaba ambaye anadaiwa kuwa ni mume wako, ndo baba mtoto wako Shea. Anapiga marufuku kwamba hataki uendelee kumposti mtoto wake mitandaoni. Comment za watu ni nyingi, wengine wanadai kwamba si baba yake, wengine wanasema anatafuta kiki. So tumeamua kutafuta wewe ili utueleze ukweli, ukweli ukoje, yule ni baba Shea na mmezungumzaje naye?
Simjui mimi. Simjui tu. Mimi mwenyewe jana ndo wanangu amenipigia simu. Mama, vipi poa? Kuna 1 2 4, nikamwambia mimi simjui. Simjui, naona mtu tu kakurupuka.
Humjui kabisa?
Lakini katika kufuatilia sasa kuna mtu anaitwa Kalala ambaye alikuwa amenichukua video, yani kaanza kunichukua video zamani ile kinyumbani nyumbani ile mpaka na mimi nimefika kuwa vibe.
Sawa sawa.
Kwa kuna siku alinipigia Mama Shea, nataka na mimi yani kwamba nataka nataka nishoot movie. Nataka na mimi unisaidie, unisupport. Maana ukikaa kwenye ile movie kidogo utakuwa umefanyaje? Umenyanyua. Nikamwambia ina shida. Lakini si unatokea, unajua, unakumbuka tulipotokea. Kwa maana yeye alinisaidia, sikuwa nampa hela.
Ndio.
Kwa nami nikamwambia ina shida, nikaenda kweli tukashoot movie. Waliona ameona vipande lakini bado hatujaimalizia. Ila aliituma mtandaoni, watu wameiona kwenye vibango vibango. Akaniambia tena basi Mama Shea, kuna nataka tuende viral, si ndio Swaumwe? Yaani sitaki upoe. Kwa kuna vitu nitavifanya ili wewe uwe.
Uende.
Lakini mimi nakuwa sio mtambuzi sana wa hivi vitu.
Sawa.
Ila labda nimuulize mtu ndo anielekeze. Ila kila namuelekeza nakwambia anavyofanya sivyo. Yaani sawa sawa anakufanyaje kama anakuchafua fulani.
Sawa.
Sijui. Haya, video ya kwanza kuiona mama mmoja hivi kavaa mazima. Ushajua, akasema Mama Shea, Mama Shea mara tatu. Kaniita mara tatu. Kwa ukali, yani kama wewe mwenyewe unaona lazima usilale. Lakini kutoka na salishani panga. Na mimi yule mama akaniomba nimjibu. Yaani kama ni
Unajibu hivi kama video fulani.
nimjibu. Nikawa nimemjibu. Wewe si umeiona ile? Fresh fresh. Ndio hii juzi naona tena kamtuma mtoto, kamtuma mtandaoni Shea. Lakini sio Shea, umeiona?
Nani alimtuma Shea?
Yaani kaiposti tena kama picha ya Shea lakini sio Shea.
Yule sio mtoto wako Shea.
Umeiona lakini.
Sikuiona hiyo. Ni picha ni video?
Hiyo nayo inafanana na hii ambayo
Ndio. Ni video ni picha?
ni video kabisa, yani anaongea, mimi ndo Shea. Mimi ndo Shea Tanzania. Sijui nini na nini. Ipo hiyo, tukitafuta hata hiyo tutakuonyesha muda kwenye simu.
Sasa.
Haya, tukaachana na hiyo. Ndio hii jana sasa ndo wanangu nao wananipigia. Mama, sisi watoto watu wanatutania kwamba yule baba yetu, kwani ni nani? Mimi mwenyewe simjui.
Kwa hiyo taarifa za kwamba atamposti ule hakukuambia?
Ya huyu hajaniambia, ile yule mama yule aliniambia.
Za ule mtoto ambaye alidai ni Shea alikuambia hakukuambia? Za ule mtoto ambaye alisema ni mtoto wako Shea alikuambia?
Aloniambia yeye yule mama. Imeanza yule mama.
Okay, yule mama tu ndio. Ni yule mama tu ndo alikwambia. Okay.
Hii hapa hii ya Shea na hii ndo nimeianza kuiona siku mbili hizi. Ile ya Shea nikaikaushia.
Sawa sawa.
Lakini sio Shea.
Sio mtoto wako.
Hapana. Hata watu wamesema hata sio Shea. Unajua watu wanamjua Shea baadhi.
Ndio, ndio.
Shea mdogo. Shea anataka kuingia form 1.
Ndio.
Bado ni mdogo, yani nikwambia mdogo kama mtoto wa darasa 3.
Ndio, ndio.
Na ile hajaniambia na hii sasa hii ya Shea nikaona ngoja tu. Mtu akiposti si unajua fulani ndo kaposti.
Si ndio?
Ndio.
Ni yeye, lakini nikamwa ndio hii tena naiona jana hii ya Baba Shea.
Ukaa kimya. Ndio.
Huyu mwenzangu akanambiaje sio vizuri. Kwa sababu uzuri zaidi Kalala ambaye ndio huyo
Mkaka.
anamjua Baba Shea, kwani asimfuate Baba Shea mwenyewe? Baba Shea kwani si yupo? Ila anafanya mambo yake. Lakini yuko mji huu naye anamjua. Akimwendea yeye mwenyewe. Lakini sio kwa chukua chukua tu watu. Afu watu wenyewe anawaweka, si umewaona? Wewe utajisikiaje?
Sio vizuri.
Kwa wanangu hajapenda Hajapenda.
Hawakufurahia.
Sio tu wanangu, baadhi ya watu wengi ambao wanamjua Shea, wanamjua na Baba Shea.
Ndio. Umefanya nini? Umefanya nini? Umejaribu kumzungumza, kumpigia huyo kijana, kuzungumza naye?
Yaani kwamba nikalala au? Tunampigia hapa sasa hivi. Tumpigie hapa sasa hivi.
Mpigie simu kama hiyo.
Swaumu mpigie. Yaani mtu ambaye namjua ndo kamposti yule.
Lakini yule ambaye amepostiwa kuwa ndiye Baba Shea ambaye anasema mtoto wake asikae mitandaoni na nini, ule umjui kabisa, hujawahi kumuona.
Jamani simjui nimekwambia. Ila naye anakaa Mbagala, nimeambiwa anakaa huko Mbagala.
Kule kule Kiburugwa.
Mimi sina kaa Kingugi. Yeye anakaa Kiburugwa.
Ndio.
Mpaka nipande boda boda.
Okay. Lakini vipi hichi ambacho anakisema kwamba amefanya hivyo kwa sababu ya kuendelea ku maintain status yako, kwamba uendelee kuongelewa na nini, kwako unaona ina faida au unaona anakuharibia?
Nyinyi ndio wenyewe wataalamu sana. Huyu shoga yangu anakuambia sio kweli. Nyinyi je, na nyinyi si mnavijua vitu? Na si mmemwona akapokea kaongea nini? Nyinyi mnaona ni vizuri, mimi sielewi. Anasemaje hapa kwamba mambo yasipoe, si ndio? Nyinyi mnaona ni sawa au sio sawa?
Okay. Basi tuachane na hilo. Nadhani hilo utaliamua kifamilia zaidi.
Ili tuwajibu watu wa kule.
Mimi natamani kujua, uliniambia hapo kwamba Baba Shea yupo da hii hii.
Alienda mikoani, si alienda kulima vitunguu karudi, anafanya mambo yake.
Kwa nini hujatuambia kwamba mume kaja?
Hii kaja nyumbani?
Hajaja kwako?
Hawezi kuja, anaogopa.
Hawezi kuja kwako, anaogopa.
Hawezi kufika ndio.
Anaogopa nini sasa, utampiga?
Mimi sijui. Vitu alivyovifanya atakuja.
Unaweza kutusaidia labda mawasiliano yake tukafanya naye interview pia? Maana Mama Shea unaongeaga ya upande wako, isije kwa Baba Shea na yeye ana ya kwake mengi kifuani.
Kwani ya kwake mimi nimeficha? Nimekwambia la kwanza hapendi shughuli. Kwani mimi sifichi kitu mimi. Kila kitu changu mimi kiko wazi. Nimemwambia Baba Shea jambo la kwanza hataki shughuli. Wewe sije kukwambia.
Shaniambia.
Na mimi ndo napenda shughuli.
Na wewe shughuli huwezi kuacha.
Tunashindwana hapo. Isitoshe yeye ana mambo yake na mimi na mambo yangu.
Okay.
Mimi ninachotaka kwenye maisha, mimi na mimi maisha nataka mwanamume aende kazini, ijulikane hela iko wapi. Watoto wale kizuri. Hata kama wakila ugali na dagaa. Nataka watoto wale. Nijue mwanamume tunafanya maisha gani anapoenda kazini anarudi. Sitaki mwanamume aenda kazini kila siku ana hela. Kila siku ana hela. Ukimfuatilia habari zake ni za ajabu. Mimi inakuwa ni ngumu. Yaani maisha yetu yanakuwa ni magumu. Yaani ni vitu vingi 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 nishaviongea sana mtandaoni.
Kwa kumalizia, Mama Shea, una jambo lolote ambalo unaweza kuambia Watanzania kwa sasa?
Kuhusu lolote tu. Watanzania mimi nawapenda japo kwa watu wana maneno, wana fitina. Si unajua kila sehemu, yani kila mti ambao wenye matunda hauishi kupigwa mawe.
Lazima upige mawe. Ndio.
Wala mpiga mawe napiga mawe, lakini mimi nasonga mbele, sijali wala siwazi.
Okay.
Niko hot hot, watoto wa mjini wanakwambia.
Hivi karibuni hakuna shughuli?
Shughuli nakosaje? Mimi mama shughuli napenda mimi. Mimi napenda shughuli, napenda shughuli kuliko kula.
Okay.
Hapa sijafanya tu na mwaka kwa sababu ya mambo yangu haya. Lakini napenda shughuli na shughuli ya Shea.
Una shughuli ya mwanao Shea?
Shea anaenda form 1. Alitaka tangu nimfanyie graduation, alimaliza tu shule. Lakini mambo akawa magumu. Lakini wametokea watu wamesema sisi tutasupport.
Sawa sawa.
Kwa kutakuwa na jambo la Shea mwezi wa kwanza tarehe 16, si ndio Swaumu? Maana huyu ndo kaiandaa.
Ndio.
Ila anaomba support kwa Tanzania maana Shea hata yeye hajamzaa.
Okay.
Huyu ni mtu tu. Kaamua kwa na mimi na kufanya hilo. Basi naomba na wengine tuwe pamoja na wengine wote. Sibagui sichagui, tuje tushiriki zoezi letu.
Tunaalikwa?
Wote mimi nawaalika na vyombo vya habari vote vije tarehe 16 mwezi wa kwanza.
Okay.
Mwezi wa kwanza si ndio huu?
Ndio.
Tarehe 16 kijola shilingi 10,000 kikavu na mtandio 20,000.
Asante sana.
Kutakuwa na mambo yote unayojua wewe. Kutakuwa na tarumbeta la msindaba, kutakuwa na la kuchimbia au tunaita mkinda, kutakuwa na mnanda, kutakuwa na mziki.
Okay.
Nitafanya nyumbani kwangu.
Sawa sawa.
Kwangu sio ndani humo humo.
Kinguge.
Kwangu mimi ndio Mbagala Kingugi.
Sasa, lakini wewe utafanyia sawa wapi sasa?
Hapo hapo kwangu uwanja hamna, afu nyumba sio yangu, si unajua?
Sawa sawa.
Nimeomba kama sehemu ya tatu kuna ukumbi.
Okay.
Wanakodisha 300,000 ukumbi. Nao vivyo wamejitolea, watu watanisaidia.
Sawa sawa. Sawa.
Imradi Shea tumsupport, maana yeye mwenyewe ndo kaomba, sio mimi.
Ndio.
Aliomba tangu alipofaulu.
Sawa sawa.
Alifanya mtihani tu, nikamwambia ngoja kwanza tuangalie majibu. Utakuwa umefeli.
Au utafaulu.
Ukifeli sikufanyii.
Sawa sawa.
Ukifaulu nakufanyia. Mtoto kafaulu. Alafu nisijawahi kumfanyia birthday. Kwa kama ndo birthday yake, kama ndo sherehe na kwenda form 1, sio kitu mchezo kwanza la kwanza hadi la saba. Mpaka mtu anaenda form 1 afu anapenda shule. Kwa kaniomba. Maana watu wengi watasema mama Shea anapenda shule, no. Swaumu Shea akasumbua muda gani kuomba hili jambo? Muda mrefu sana. Kwa nimemvumilia hadi sasa hivi na mwani nimfanyie. Kwa nakaribisha Tanzania wote, kijola 10,000 kwa 15. Basi karibuni wa Tanzania wote, wote sichagui wanaume hadi wanawake. Tutakodi ukumbi, tutakula, tutafanya hizo sherehe. Sherehe itaanzia kuanzia asubuhi saa 3 tunaanza mpaka saa 6 usiku. Kibali nitakata kabisa kinachotakiwa. Kibali kikubwa nitakata cha taifa.
Basi sawa Mama Shea, mi kwa interview ya leo nilitaka kupata tu uhakika kuhusiana na hili la Baba Shea. Kwa hiyo nadhani mengine mengi, wewe ni familia, tutakaa tutazungumza hayo mengine mengi yetu ya kifamilia, ila kwa hili nikushukuru sana.
Umelizika. Ila watu sasa wapate kujua huko. Wamesikia hapa.
Ukweli kwamba yule sio Baba Shea.
Yeye ndo anamjua yule mtu.
Sawa sawa.
Sikakwambia mimi simjui.
Okay. Basi asante sana.
Haya, nashukuru.